Ladies and gentlemen, vipi? I hope you guys doing alright down there. Makubwa zangu shikamooni, wadogo zangu mambo vipi? Mko poa? Kwa majina naitwa Carlton, niko na mwanangu and you're listening to Career Talks na Washikaji, or you're watching to it right now in our YouTube channel, which goes by the name Career Talks na Washikaji.
Salim.
We're also available on in all digital platforms. Ukitaka kutufollow IG, we go by the name Career Talks underscore na Washikaji. Leo tutakuwa tunaongelea about time management in uni, but I think most of the concepts that we'll be speaking about here, hata kama unafanya kazi, I believe you can use them. So let's learn together. Na kama unaweza kuongezea, kama una critics, don't forget to leave it down on the comment. Tujifunze wote kwa pamoja. Let's get to it.
Career Talks na Washikaji.
Time is very precious. When I see time, I see money. And with me, if you waste my time, you waste my money. Take my money away from me. I don't like that.
Time is more valuable than money. I've realized that you can earn as much money as you want. It comes and goes daily, monthly, weekly, whatever. When you're up, you're eventually going to be back down. But time doesn't, that's just gone. And if you are privileged enough to get to old age, then that's one of the best things that can physically happen to you.
What's your take?
Mi naweza kusema nakubali kwamba time is money, ila it depends wewe how do you use your time. Unaweza kuta labda mtu yeye analala tu ndani, akaja kusumbuliwa kidogo anajikuta my time is money, sijui chukua muda wako, sijui bla, bla. Ila kama wewe ni mtu productive na you're really using your time effectively, yeah, nakubaliana na hiyo kitu.
Mimi sikubaliani na time is money.
Why?
Kwa sababu I feel like kama alivyosema the second guy, time is very valuable, is more valuable than money. Ukiwa na mentality ya time is money, kusema kweli nahisi kama maisha yako yote utakuwa na, yani you literally live with, I would say, regrets. Kuna vitu utakuwa ufanye sababu unasema, ah, napoteza muda hapa mwanangu. Huu muda mimi ningekuwa nipo kazini naingiza hela. But also I think masaa tulionayo tukisema tuya value kama muda, narudi pale pale, hautaishi maisha ya kuenjoy. But I think money is time.
Money is time, ila sio time is money.
Ehe.
Em naomba uelezee hiyo kitu.
Ehe. Kwa sababu if you can use your money to leverage time, like kupata muda mwingi kutoka labda kwa ukiajiri watu, vitu kama hivyo, I think that is where money is time can come in.
Yeah. Okay, kwamba kwa sababu wewe una pesa afu una kazi nyingi, hiyo kazi unawapa watu wengine wafanya, afu muda huo unafanya vitu vyako vingine, kwamba unakula bata.
And that makes sense. Exactly. So lazima ule bata, inaweza kuwa nafanya vitu vingine productive.
Aha.
Kwa mfano mambo ya passive income na kampuni yangu, I'm not there, kila mtu anaendesha kivyake.
Sasa huoni kama pia hiyo kitu ni una save muda kupata pesa zaidi, kwamba yani huu muda ambao ningetumia kufanya kazi hii naweza nikatoa portion ndogo ya pesa zangu kuwapa watu wengine wafanye hii kitu, and of course hela nawapa na hela nayoingiza kwa hela naingiza ni zaidi, alafu pia muda huo huo naenda kufanya kitu kingine ambacho kitaniingizia hela tena nyingine, kwamba time is money.
Ila hela unaitafuta ili iweje? Ukisema time is money, hiyo hela hiyo utakayoipata utaitumia saa ngapi?
Sasa yeah, it does, unachoongea hapo it does make sense, yeah. Ila sasa of course huwezi mtu kusema anafanya kazi 24/7. Unaelewa?
Kuna kupumzika.
Ehe, mi naamini mtu ambaye anasema time is money ni ule muda ambao amejiwekea muda wa kufanya kazi, kama ambao most of us ni 9 to 5, labda 9 to 6 watu wengi hivyo. Baada ya hapo mtu hawezi kusema afanya kazi mpaka saa, okay, 24/7, hiyo kitu hai make sense. Kwa ule muda ambao anafuata anaweza akatumia for recreation, afanya vitu vingine, ila ule muda ambao wa kazi ndio ukinizingua kweli hapo unachezea pesa yangu. Let's agree to disagree au umekubaliana na mimi?
Mi bado I'm not gonna say time is money. You cannot quantify time, like tuna masaa 24. Ukivalue na money, that means either you're valuing your time very little, yani you can never value yourself correctly tukiwa na mentality ya time is money. But anywho,
Sijasema muda wangu ni bei gani, lakini
kama ulivyosema, let's agree. So as we said, today we'll be speaking about time management. Naomba ikumbukwe, it's just opinions from our side, it's not facts. So that's how I think you can manage your time.
By the way, I don't think time is manageable. You manage your activities. So yeah, let's get into it.
Career Talks na Washikaji.
Hivi tukifanya estimates, tunaweza kusema kwenye task 10 uta procrastinate ngapi?
Yeah. Kwa siku
Kwa siku.
do naweza kanyata 50-50.
Kama unafanya nusu.
Yani yeah. Niseme tu kwamba hiyo kitu binafsi kuna kipindi kupo imeni affect sana. Unajiona kabisa do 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 na vitu fulani vya kufanya, ila ukiangalia, ukijaribu kucheki siku yako imeendaje, utaangalia vile vitu productive ulifanya ni vichache sana. Hasa ukiangalia vitu ambavyo havikuwa productive ni vingi. Na kuangalia screen time yako kwenye simu, screen time ni muda mwingi sana, kuchukua hata like more than half of your day upo kwenye simu. Na nayosema simu ni kitu ambacho kinafanya watu sana wanafanya procrastination.
Yeah, that's true.
Kwa ukiweza kumanage muda wako wa simu. Mimi kwa kuna unaangalia zile apps ambazo unazitumia sana, either uta log out au labda utazidelete mpaka hivyo vitu vyako vya muhimu uvimalize kwanza. Kwa mimi nili log out, kuna app fulani nilikuwa naitumia sana, nili log out. Nilivyo log out, unakuta unafungua simu, unaingia kwenye app, unakuta huja login, unaiacha, unarudisha simu na ile namba, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa vile ni reflex kushika simu na kwenda kwenye app. Kwa na log out, kwa nikajikuta na fika malengo yangu niliyojiwekea kumaliza kwenye vitu important. Kwa hiyo ni kitu kipo ila unaweza uki manage.
Personally, procrastination ilikuwepo sana, yani sana sana sana, yani nahisi hata 70 40, 70 30, kwa hesabu zake. Ila siku hizi I'm actually improving.
Yeah.
Nikisema nafanya kitu nakifanya kweli, yani niko serious nakisimamia na kiamia kweli, yani hela yote. So I'm gonna share with you like some few tips that helped me, na mimi nitakusaidia na wewe pia. The 5-minute trick. This one is really simple, but to be honest inaweza ikawa ni effective sana, kwa sababu unajua muda mwingine it's just ile energy ya kusema nafanya kitu, natoka hapa naenda kufanya assignment let's say, au natoka hapa naenda sehemu fulani, ndio inatusababisha to procrastinate. But if you're there, yani ukishaanza kufanya kile kitu unajisikia kwamba mbona na enjoy, au mbona nakuwa napoteza muda afu ni kitu ambacho kipo easy.
Facts.
So if you can trick yourself to just tell yourself acha nikifanya kwa dakika 5 alafu narudi kupumzika, au kama unajihisi umechoka just say like okay, I'm doing it for 5 minutes, after 5 minutes nikiwa nimechoka hivi hivi bado narudi. I think it helps a lot. Kingine, this is like a theory inaitwa analysis by paralysis. This theory ni kwamba unajua tuseme umepanga labda nataka nifanye assignment yangu, assignment maneno 3,000 5,000.
Yep.
The fact kwamba ukifikiria na assignment ya maneno 5,000 uta procrastinate, maneno 5,000, unaelewa? So the best way to do it ni kwamba ni uplan ahead kwamba leo nataka niandike maneno 500 tu. So the fact that you have to be like maneno 500, maneno 500 itakupa hata motivation kwamba maneno 500 ni accomplishable. Umeiona ile task kubwa ile, unajua kabisa this is what I have to do today. So it's definitely motivating you. Hii naitumia mpaka leo personally, and it's helping kwamba inanisaidia niwe focused, inanisaidia nisi procrastinate at all. Like najua kabisa kwamba kazi ndogo acha nifanye, najua kabisa natumia muda mchache hapo kuimaliza hii. Papa mambo yanaisha. And for procrastination, mimi hivyo ndo the way I actually tackle procrastination, and I'm gonna say it out kwamba I think nowadays I'm more productive. Kuongezea hapo, I would say kwamba we usually tend to think that we are really busy,
Yeah.
but when you schedule your day, yani ukasema au ni reflect leo nimefanya nini cha maana, unaweza ukajikuta umefanya kitu cha maana masaa mawili matatu tu, muda mwingine wote either ulikuwa kitandani, ulikuwa not productive at all. So try to actually plan your day, kwamba jipange kwamba bana hivi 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 na hivi, kuliko kusema bana kesho niko busy. Ukimuuliza una mpango gani? Nenda kusoma. Okay, hata kama ukisoma kiukweli mimi sijui kama kuna mtu anasoma zaidi ya masaa 6 kwa siku.
Wapo, wapo, wapo.
Straight up.
Hongera ndugu yangu. Mimi maximum matatu. Kishamaliza matatu, siku yangu imeisha. Kwenye kusoma nitafanya vitu vingi.
Appreciate. Nami hapo kusupport kwa kwanza kulizosema hapo. Nasema kwamba kitu kimoja cha muhimu ambacho inabidi uwe nacho ili kwa kuachieve hiyo kitu, inabidi uwe na self discipline. Na mimi naweza kusema kwamba one of the way au the only way to express your self love ni self discipline. Kwamba unapanga vitu vyako, hakikisha kwamba una stick on your plan. Kama labda umepanga timetable yako, hakikisha una stick on your timetable. Hiyo kitu kinasaidia sana ku get out of the procrastination stuff, blah blah blah. Kwa hiyo self discipline ni muhimu sana. Okay, and how do you achieve self discipline? Au how do you practice self discipline? Tuongee kwamba to stick on your plan and timetable. Tena kitu kingine cha muhimu ni kwamba tunajua kwamba sisi sio 100% efficient, right? But jaribu kufanya majority of your things you planned. Unaelewa? Hauwezi okay, unaweza usifanye 100% of the things you planned, but majority, maybe more than 75% ya vitu ambavyo umevifanya. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakumotivate uka stick on your self discipline kwamba uwe grateful kwa chochote ambacho unacho achieve. Kwamba unaweza ukasema kwamba labda leo nimeplan kufanya vitu labda 10, nikaishia kufanya 7. Just be happy and kuwa grateful. Sasa kusema kwamba kwani nikimalizia 10, acha malizia zote 10. Pia ni like ni mind ya binadamu pia sometimes inakuwa ipo hivyo. Ndio maana watu wanakuambia kwamba plan vitu vingi. I mean, wanasemaje ile msemo kwamba kuwa na dream ya kuwa jua ili uende kuwa star.
Oh, yeah, aim for the moon.
No, aim for the sun.
Okay, if you miss, you'll be
Yeah. Kwa hiyo hivyo just be grateful. Yaani ukiwa grateful utakuwa na hata ule moyo utakuwa bado unao wa kuendelea kufanya vitu ambavyo umeviplan.
I mean, okay, kuongezea hapo kwenye kuwa grateful, yeah? Unajua maisha kama nilivyokuwa nasema mwanzo, maisha yenyewe ndo haya haya. Time ukisema time is money utakuwa uenjoy. So I think celebrate the small wins you have. Kwamba yani jipongeze, yani usi sawa force yourself to do much better than what you did yesterday. Lakini ikishindikana, don't beat yourself up. Haibadilishi chochote. Jipongeze like jana sijafanya hichi, leo nimefanya hichi cha ziada. I'm happy about it. Yani trust me, that will motivate you to do even better kuliko kujigonganisha na kurudi nyuma.
Kitu kingine ni kwamba ili mradi u maintain your self discipline, inabidi kwanza utambue vitu ambavyo vinakuwa vina kudistract au temptation gani ambazo zinaweza kudistract kwenye yani in a daily basis, umeelewa? Kwa ukishazijua hizo, kwa ukiwa una plan ile timetable yako ya siku au ya mwezi, make sure hivyo vitu unaviwekea muda wake kufanya, na usio muda mwingi sana ukicompare na productive things. Kwa hiyo au labda usivinyime sana compare na productive things. Kwa hiyo cha maana hapo ni kuwa fair, kwa sababu okay, what happens kama unajikuta watu unaweka sana productive things afu vitu kama labda kucheza game, kutumia simu, labda kuangalia Netflix unavipoteza. Ukipotea hivyo vitu unakuta sasa uko unafanya vitu vyako productive, ila akili yako haipo tena hapo, unafikiria hivyo vitu ambavyo vina nini, vina kudistract. Kwa unakuta hamna tena ile competence ya kitu ambacho unakifanya, haufanyi in a efficient way. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuwa vina kudistract au vinakuwa vina temptation kwenye maisha yako, usivisahau wala usivipe sana kipaumbele.
Naomba nikuulize swali kwanza. Which one is better? Uvifanye daily au labda uplan a day, labda tuseme weekend?
I mean, inategemea ni kitu gani afu na inategemea kwamba inatumia muda gani kukifanya. Kama let's say movie, unaweza ukasema bana, kabla ya kulala naangalia labda episode moja, episode mbili. Kwa hiyo unatenga tu muda wako. Na trust me, na unakuta una enjoy kuangalia hiyo movie yenyewe au hizo episodes. Sababu gani? Sababu ukijifika kwamba nimefanya vitu productive, kwa hiyo unaona vile you deserve that time, kama vile kupumzika, yani, unaelewa? Kwa hiyo yeah, inategemea.
Personally mimi I prefer weekend au like a day off. Na pia umeongelea hapo swala la kwa sababu utakuwa uvifanye vitakuwa so efficient, sio?
Mi naomba kukumbusha kwamba it's your paradigm and you can change it.
I mean sawa, ila kumbuka kwamba yeah, hiyo nao ni point umeongea, ina make sense. Ila kumbuka pale huwezi ukaibadilisha abruptly.
Huwezi kubadilisha abruptly, lakini it's not discipline.
Unaenda mdogo mdogo, sio? Kwa hiyo sawa, kwa hiyo by time sawa, unaweza kawa labda unapunguza ile screen time yako mdogo mdogo mdogo, mpaka unajikuta hutumii kabisa simu kwa siku. Sio, unaelewa? Hiyo kitu inatokea, mimi ilishia kutokeaga. Yaani upo trust me, yaani upo naweza katoka nje naacha simu ndani.
Hata dakika moja.
Ilitokea hiyo kitu. Kwa hiyo mpaka wajisikie bana, haiwezekani, ndio watu wanatafuta simu leo. Kwa hiyo hicho. Kwa hiyo
Good to know. Kingine hapo kwenye mambo ya discipline, timing and all that, I think to aim for progress sio perfection. Unajua, sijui kama imesha kukutokea. Let's say ulisema wiki hii una stick na diet fulani au hauli snacks, ikatokea labda sasa ulisema wiki mbili sili snacks, siku ya 7 siku ya 8 ikafika ukajikuta umekula snacks bahati mbaya. Unajikuta siku ya 9 siku ya 10 bana, si nilishakula bana, sijui isha kutokea. That's an example. So snacks, I mean in anything, inaweza kukuta labda ulisema sitaki kutumia simu au sitaki kutumia social media for one day, ikatokea umetumia social media siku moja, unajikuta tu shatumia bana, you beat yourself up, una sasa una lose the progress ambayo ulikuwa nayo before, you go down the hill.
yeah, hiyo kitu ipo.
Exactly. So I think unatakiwa consider pia umetoka siku 6 au siku 7 siku ngapi nyuma without doing that thing. Hiyo siku moja isikuharibie hiyo progress. Like obviously we're not perfect, utakosea, so don't beat yourself up. Okay, kitu kingine kwenye time management ningependa kugusia the Parkinson's law. Hii law bana inakwambia the work expands according to the time you allocate it, ikimaanisha kwamba kazi ukisema unaifanya kazi kwa masaa 5 utaifanya kwa masaa 5.
Masaa 5.
Ila ukiipanga ila hiyo hiyo kazi ukisema unaifanya kwa lisaa unaimaliza kwa lisaa limoja. So ukikuta unafanya, yani however you schedule your day, usiweke so much time for little work, kwa sababu utajikuta umefanya the little work in a lot of time, after utajikuta leo nilikuwa busy, wakati hujafanya chochote cha maana, umefanya kitu kimoja ambacho you could have done it in 10 minutes, 20 minutes, umekifanya ndani ya masaa mawili matatu and things like that. Hii bana, mimi sijui mimi timetable ya Elon Musk, ila nilisikia like Elon Musk anafanya time blocking, kwamba I think obviously ukiingia kalenda ya kwamba ukisema labda kuanzia saa 7 mpaka saa 8 ya Jumatatu nataka niende gym, umeelewa? Ndo time blocking, that's definitely time blocking. So like you should set definite time sets kwenye schedule yako kwamba nasoma leo masaa 2, nasoma masaa 2, nasoma masaa 3, nasoma masaa 4, nafanya kazi fulani ndani ya lisaa. Like obviously hivyo ni lazima ufanye time blocking and be fair to yourself. Usijikute sasa sio kwa sababu tushasema kwamba ukijikuta unafanya kazi ndogo ndani ya muda mdogo ukajikuta ukachukua kazi ile kubwa ukaliandika katika muda lidogo. Like be fair to yourself. Eka kitu ambacho ni reasonable, effective, unaona kabisa kwamba this is how it's supposed to. Kama hujui, you can start by tracking your time. Let's say unafanya assignment, unaweza kuanzisha time, ukianza pale unafanya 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 unafanya, ukimaliza unaangalia nimetumia muda gani kufanya hii assignment mpaka nilipochoka. So next time you actually know kwamba okay, I need to be doing this and this. Ila uhakikisha hutumii simu at the middle au
Kwa mtu anataka kuuliza nini difference ya time blocking na timetabling?
I mean, it's the same thing, I think. Ni jina tu, time blocking, whatever you actually have to call it. Hiyo time blocking ni jinsi mimi nilivyosikia nilivyokuwa naambia timetable Elon Musk. Kwa hiyo nikachukua hivyo hivyo.
Nilijua labda hiyo time slot ni kwamba labda unasema bana leo au labda kesho Jumanne nataka nifanye assignment, nifanye kazi fulani, niende gym, nikacheze tennis, nikacheze golf. Alafu nasema bana assignment nifanye kwa lisaa, kazi fulani nifanye kwa masaa 2, gym kwa masaa 1.5, golf kwa lisaa, ingine kwa masaa 2, kitu kingine. Alafu unaangalia bana vitakavyojipanga ni hivyo hivyo. Ila tu viwe vifanyike kwa muda huu, muda huu, muda huu.
I mean, kwenye kujipanga sasa si nategemea na either ugumu wa hiyo kazi na obviously you'll speak about it later jinsi ya kupanga schedule, but I think yani obviously that was the main aim kwamba golf lisaa, tennis lisaa,
Kwamba it doesn't matter kwamba ni saa ngapi mpaka saa ngapi, ila tu iwe lisaa.
ni muda gapi, hey, it doesn't matter, it's just that kwamba unajua hii nafanya kwa muda fulani, like this is the amount of time nafanya kitu fulani. Those are what I actually meant. Njia nyingine ya ku manage your time well ni, I think I spoke about it earlier, but I'll say it again, ku break tasks into smaller tasks. Kwamba there's this big task, you break it down kwamba na assignment ya maneno 3,000, una break it down, labda nataka nifanye 500 kwa siku, 500 kwa siku. So literally uki break down hivyo 500 kwa siku leo, 500 kwa siku kesho, hivyo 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 na hivyo. At the end
Au labda leo nipige tu methodology.
exactly kwamba au kisection unaweza kufanya hivyo, so inakuwa rahisi zaidi kwa sababu unakuwa huoni kwamba ni libonge likubwa. Exactly, inasaidia personally from my side. And kwenye ku break down the tasks, there's this called the Pomodoro technique. Hii hapo ni technique ambayo it is effective, ila mi sipendi kuitumia.
Ielezee kwanza.
Okay, hii ni kwamba unafanya you do 25 minutes of focused work, 5 minute break, 25 minutes again, yani on off on off for four consecutive sets, kwamba hayo ni masaa mangapi? 25 25 50 25 25 50, kwa 50 mbili hizo lisaa dakika 40, alafu unachukua a long 20 minutes break, alafu unarudia tena kama bado unaendelea kufanya hicho kitu. And it should be one thing, kama ni kusoma, unasoma dakika 25, unapumzika dakika 5. And kwenye kupumzika dakika 5, make sure sio unashika simu. Like unaweza ukapumzika ukafunga macho, ukapumzika ukapumua, yani do something ambayo haitakufanya u lose your focus. We'll speak about it later, but yeah, try to do something ambayo hauta lose your focus, like utabaki kwenye njia ile ile. Ila mimi sasa nilikuwa nasema kwamba it's effective, but mimi siitumii kwa sababu napenda kufanya kitu yani nikimalize, sijui na make sense kwamba okay, nimesema to break down into small tasks. Tukisha break down into the smaller tasks, sipendi kuwa na break katikati mpaka nikimalize. So I usually do tasks, then breaks, then another task, breaks, hivyo. But if you think you're procrastinating au inakuwa ni ngumu kufocus, you could use something like that. It's a technique that is effective and it's helpful. Another way is actually making goals. I wonder if do you make your goals? Do you have your goals planned?
Yeah, I do.
How do you actually go along with planning your goals?
I mean, nafikiria kwanza, yani nafikiria kwanza in an ideal world inakuwaje, afu baadaye nakuja kuweka kwenye reality inakuwaje, afu naenda naangalia kwamba zile ambazo zinaingiliana ndo nachukua hiyo. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwamba kuna zile ambazo ni ideal na zipachika ambazo ni chache sana, ila mara nyingi zile ambazo naona kabisa hii kitu inawezekana, inawezekana kabisa 100%, ndo nakuwa naipa kipaumbele. Sawa, najidanganya kidogo, ila asilimia kubwa ni vile vitu ambavyo vinawezekana by 100%.
Naomba niseme kitu afu niambie kama unakubaliana na mimi au hukubaliani na mimi. Reality is a relative term.
Sikubaliani na wewe.
Okay, basi subiri basi nikupe mfano kwa nini nasema hivyo. Kulikuwa kuna kipindi hata tuendeshi ndege kulikuwa hamna taa, hamna bulbs, vitu kama hivyo. Kipindi kile mtu huyo ambaye let's say anawaambia washikaji zake, "Oya, mi natengeneza hapa kitu bulb ambayo haitumii moto, inatumia umeme yani." Au oya mwanangu, mi nataka nitengeneze something ambayo can fly. Was that a reality to them or no walichukulika kama unaye?
Unajua unavyoongea hivyo ni sana sana kusema kwamba mimi mtu akija kuniambia kwamba bana, itafika kipindi kutakuwa kuna big airships ambazo zinaweza zikatoa watu kutoka hapa mpaka Mars, labda baadaye watu wataenda kuishi Mars.
I mean, no.
Kitu hicho mimi naona yani kuna kitu ambavyo vina make sense. Kwa sasa sijui kwa kipindi hicho kaona I make sense, ila
Kwamba Sasa hivi kuna ndege. Kipindi kile kulikuwa hamna kitu kinapaa angani.
Ndio kwamba point yangu ni kwamba sasa hivi watu hamna mtu ambaye anaishi Mars, right?
Yeah.
Ila mimi naona inawezekana.
Si kwa sababu kuna mtu ashaenda.
Ndio, yani inaweza, okay, hata niseme wapi, ila inawezekana kwamba mkijua mnawekaje mazingira yenu safi na salama, sio, unaelewa? Kwa hiyo sasa hii kitu pia ni unavyoongelea wewe ni subjective kwamba kuna watu ambao watakuwa wameona sio reality. How do you call it?
Sasa ndio hivyo sasa tunarudi kwenye reality, it's a relative term.
Eh. Ah, umenipata.
Okay, personally how I plan my goals. Nachukuaga, na mimi I usually like to plan long-term goals, alafu nizi break down to short-term goals. That's how I usually do my goal setting. Ila kwenye mahangaiko yangu bwana, nikutana na this, I would say this book ambayo ilikuwa inaelezea ABC types of goals. Aya, A, type A ni goals ambazo you already know how to do them. Type B, there's a lot of assumptions to get to reach that goal. Na type C is you don't even have an idea how you're getting to that goal.
Okay.
Ina make sense? Kwamba type A sasa, let's say sasa hivi wewe unamiliki gari. Ukisema unataka kumiliki gari, yani kwamba tuseme unamiliki gari, tuseme unamiliki Range Rover 2020. Ukisema unataka Range Rover 2021, that's type A goal. Kwamba you already know how to get there. Na inasemekana na alivyoelezea, that's not a good goal. Kwa sababu nitumie mfano kama aliotumia yeye. Hiyo ni sawasawa na kusema I will buy a bread, we set kama your goal.
Ah, kwamba okay.
It's a goal sawa, but it's not a good goal to set kwa sababu tayari ushajua jinsi ya kufanya.
Una uwezo huo.
Inatakiwa iwe your new normal. B type of goal bana ndo nataka kununua gari, akinilipa huyu, akinilipa huyu, akinilipa huyu, akinilipa huyu, nitakusanya ile nitanunua gari. Na C type of goal ni haujui hata unaenda wapi, yani una set goal alafu ndo unaanza kulikimbiza sasa, ndo yaani una set nataka nianzishe kampuni, alafu sasa ndo unaanzia hapo sasa.
Okay, ume explain hizo kwenye category A, B na C, sio? Unaona ipi hapo ambayo inabidi ipewe kipaumbele?
The goal that you actually want and you realistic, I mean not realistically kama nilivyosema before, realistic is a relative term, that you really want.
Ni relative ila kwako wewe au labda hatujaelewana pia kule kwamba kwangu mimi naweza nikaona hii kitu inawezekana, ila kwa mwingine si ndio hivyo, ndio maana ya
Mimi nisione exactly, yeah. Sitaki kutumia sasa hilo neno ni relative term, sitaki kulitumia. Nataka kusema kwamba that you really want.
angalia kwako wewe.
So yeah, that's realistic. That you really want.
Okay, hata kama kiwe ni ngumu kukipata, sio?
Ndio.
Okay.
I mean, obviously kitu kikiwa kigumu inamaanisha nitakiwa uweke nguvu nyingi. So ukishai break down hiyo goal sasa ndo unapoanza kurudi nyuma. Na sijamaliza kumaliza kwenye kuelezea kwenye hiyo goal, hizo goals za mshikaji alikuwa anazipanga. Na alikuwa anasema kwamba we do set goals to grow and not to get. Getting is just a byproduct. Mimi nilikuelezea zote zile, wewe unieleze sasa, do you think ni kweli? Do you think, what's your opinion on AB?
Amesema tunafanya ready to get.
We grow, we get, we set goals. We should set goals in order to grow and not to get. Getting is just a byproduct.
Oh. Ya tunaenda kule kule kama tulichosema mwanzo kwamba una aim kuwa jua, kama ukifeli unabaki kuwa nyota. Kwa hiyo mimi na support hiyo msemo wake kwamba we do all that in order to grow na get inakuwa kama vile ni byproduct tu. Yeah, I do support him. Alright. Napenda tujumuize tena topic yetu ya leo ni mambo ya time management. Kwa to send off topic sana.
Okay, turudi.
Ah, turudi. Kwa hiyo sasa niongelee kitu kingine ambacho kinaweza kikakufanya umanage time yako vizuri ni ku keep your priorities straight. Kwamba hii kitu ipo kama vile niseme nini, ni kama formula ambayo ipo kwamba as day goes your energy decreases. Kama unafanya kazi, si umeelewa? Kwa unakuta ukijiforce labda una kazi labda mbili, kazi rahisi na kazi ngumu. Ukisema uanze na kazi rahisi, by the time unafika kwenye kazi ngumu, energy yako ishaisha, na pengine hata hiyo kazi ngumu ukaipotezea.
Kwa mimi na ushauri wangu kwamba prioritize kwanza kazi ngumu. By the time unamaliza energy yako inapungua, ila hiyo energy inaweza katosha kumalizia ile kazi rahisi. Wewe kitu unaionaje?
Fact. Na pia temptation to say no inaongezeka as the day goes by.
Yeah.
Asubuhi utajikuta hapana, na stick on my timetable.
Ehe.
Ila as the day goes on utajikuta unafika banae shachoka, acha nikalale, nitavifanya siku nyingine. So ukiwa unapanga hiyo timetable, it's better off uanze na zile high zinazo require high energy na high temptation, kwamba unajua kitu kinakuboa kishenzi kukifanya, anza navyo hivyo. Then mchana labda unaweza ukafanya vile vitu ambavyo vina low temptation na bado vina require high energy au medium energy or something like that. Alafu usiku fanya vitu ambavyo vinahitaji high temptation, vina high temptation na low energy, kama alivyokuwa anasema kuangalia movie. Ila I would prefer kusoma kitabu.
Inaweza kaa ni kazi. Inaweza kaa ni kazi pia.
Unaweza kuwa kwenye timetable yako, sema bwana.
Sawa.
Tusijibane.
Yeah. For fun.
Sasa kwenye timetable bana, mimi ikifika saa fulani cheki movie tu.
Okay, yeah, so by saying that, ningependa kutoa labda niseme sijui ni moyo
Kwa watoto wa chuo sio?
watoto wote tu kwamba don't forget to enjoy when making mistakes.
Tumechukua.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu by making mistakes is when you learn more on that particular thing you do. Kwamba ukiwa unafanya tu imo, unafanya tu imo, trust me, utakuwa hujakijua hicho kitu kwa uzuri zaidi au kwa ubora zaidi kama ungefanya mistake, kujua kwamba kumbe kitu ukifanya hivi unakosea. Kwa hii njia ndio njia hiyo ya kwenda kila siku inaenda njia hiyo hiyo, kwa trust me utafanya tena mistake huko mbeleni, ambapo pengine ungefanya mistake hiyo hiyo kwa huko mbele ungekuwa disappointed sana. Bora ufanye mistake huko mwanzo. Yeah, na pata kujifunza zaidi.
Asante mwalimu, tumechukua hiyo. Tumeshaongelea hapo mambo ya time management. I hope it will help you. Kama you have more to add, you know where to leave it. Comment section down there. Sasa tunaenda kuongelea kwenye maximizing our focus. Umemanage time ila unakuta you're trying to do something, you're not focused on it. Why is that? And how to do or improve on that? Tune in. Okay, cha kwanza, Gen Z wenzangu, naamini msijikatae. The first thing you do when you wake up is look in your phone. Utaingia Instagram, Snapchat, hata kwenye email. And that's not a good way to start your day. Inapoteza your focus. Kwa sababu waking up with that mentality, it's waking up with stress. Yaani umeamka tu asubuhi, ushashika simu. Email kutoka kwa lecturer. Kuna assignment ile ambayo nitakiwa submit wiki ijayo, nitakiwa submit leo. Tayari umesha haribu siku yako, kwamba you're stressed. Utaanza kufanya vitu prr, prr, varu, varu, and it's not good to do it that way. So try to actually stay for as long as you can asubuhi to not check your phone. Mimi siku hizi nina morning routine. Nipigeni makofi basi. Nipigeni makofi. Kwa hiyo mpaka nimalize morning routine yangu ndo muda mimi nashika simu yangu personally. So nataka yani saa tano na nusu as time goes on itafika mpaka saa 7 sitaki kugusa simu. I'm focusing on other things first. Inanisaidia pia. Inanisaidia for real. Like ndio unajua utakuwa na kile kicuriosity. Hivi kuna nini kinaendelea sasa hivi unajua? But trust me, it helps you to stay focused. Unakuwa very mindful of yourself and you live in the moment at that time. Hii nyingine kiukweli mimi sijawahi kujaribu hii, ila nilivyoisikia ilinichekesha. Nikasema kama kweli mbwa aliweza, kwa nini situshinde? Pavlov. Unajua Pavlov, ile Pavlov theory sijui. So yeah, for ambao hawajui, it's the kwamba the scientist alianzisha system kwamba mbwa wake anapiga kengele afu ndo anawapa chakula. Kila siku anafanya hivyo, anapiga kengele na anawapa msosi, piga kengele na anawapa chakula. Ikafika muda hawapi chakula, anapiga kengele. Akifanya hivyo mbwa wanaanza kugenerate saliva ambao ni unaonyesha kwamba ndo muda wa msosi yani. So bringing that kwa binadamu Nilipewa hiyo ushauri kwamba have a song, a specific song throughout your focus session, kwamba if this is my focusing time ni nyimbo moja, kama ni masaa mawili nasoma ni nyimbo moja masaa mawili. Ina program your brain kwamba ukisikia hiyo nyimbo it's focus time, kwamba akili yako nayo iko focused, haifanyi vitu vingine. Sijai kujaribu, kwa hiyo sijui eh?
Kwanza ulizo kujaribu. Angu ulizo kujaribu.
Sijai kujaribu.
Kitu kingine ambacho kinaweza ku maximize your focus ni reducing multitasking. Kwamba okay, sisi binadamu sio kama makompyuta ambayo inaweza kafanya ika download kitu fulani at the same time inaandika barua at the same time inaangalia movie mtu mwingine, sio elewa.
Hata kompyuta yenyewe ukifungua programs nyingi inakuwa slow.
Sometimes inakuwa slow. Kwa hiyo yeah, kwa ni vizuri ukafocus kwenye kitu kimoja baada ya kingine, sababu sometimes ukifanya multitasking unaweza vitu vyote viwili usivimalize, alafu kama umepoteza muda tu. Ila ukifanya moja baada ya nyingine, za ule muda huo ambao umetumia ku multitask na hujamaliza vitu, ukamaliza vitu vyote viwili hivyo ukiwa unafanya kimoja baada ya kingine. So speaking of multitasking, ningependa kusoma this article from American Psychological Association ambayo inasema, although switch costs may be relatively small, sometimes just a few tenths of a second per switch, they can add up to large amounts when people switch repeatedly back and forth between tasks. Thus, multitasking may seem efficient on the surface, but may actually take more time in the end and involve more error. Mayer has said that even brief mental blocks created by shifting between tasks can cost as much as 40% of someone's productive time.
Man, huyo.
Msikilize Mayer. Hiyo kwa hiyo nakubaliana nayo, sio?
I mean, yeah, I never liked to multitask.
Na kuna hii nyingine, sema hii sasa ndio sio ya Mayer. Inasema kwamba research shows it takes an average of 23 minutes to regain focus after a distraction because different parts of your brain are activated every time you switch between tasks. Even once as simple as answering a teammate's question while updating a report or attending a meeting right after another ends. Throwing some Zoom fatigue on top of all, and you're totally wiped when you do have a free minute to process your day. Umeelewa?
Oh, hi, hi. Shapoteza dakika 23 mpaka nirudi tena hapo. So yeah, guys, tusi multitask. It's that time again. Quotes and memes. Mwanangu, sikia sasa hii hapa. The beautiful thing about life is that you can always change, grow, and better yourself. You aren't defined by your past. You are not your mistakes.
Facts.
Imeisha for that period.
Yeah, ni kweli kwamba your mistakes can define your destiny. Kwamba you can always bounce back. So yeah, mimi na support you.
Yeah, don't hold your back from what you did yesterday, kwa sababu jana umefanya mistake, umejifunza something new from that mistake. So tuangalie mbele, tuachane na nyuma.
Angalia mbele,
Yangu anakuambia mbele nini? Daima mbele, nyuma mwiko.
daima mbele. Yep.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Kwa hiyo nami nina hii tweet. Ningeomba kupata opinion au comments kutoka kwako kijana wangu.
Na nyie pia.
Nasema kwamba you can't always wait for the perfect time. Sometimes you have to dare to do it because life is too short to wonder what could have happened.
Mimi ni mbongo. Najibu swali kwa swali, kwa najibu quote kwa quote.
Yep.
There's this quote nilipishana nayo inasema kwamba the cost of regret is massive compared to the cost of failure. Ukifeli unajua bana nimefeli, ila pia umejifunza kutokana na ulichofeli.
Yeah.
Ila usipofanya miaka yako yote utakuwa unapiga kelele like, unajua mwanangu, mimi ningekuwa bilionea sasa hivi, nilikuwa na idea fulani. Ni kama tu sikuimplement. Ungekuwa bilionea. Kwa nini kwa nini ukuimplement? Let's not live to regret for the future. Kama una idea sasa hivi mwanangu, itwange. Doing it right now, the perfect time never comes. Anyways, that was it for today. Naamini umepata madini kadhaa, na tunaomba mtupe madini kwenye comment section. How do you manage your time? How do you actually increase your focus? Let us know na sisi tujifunze from your side. So till next time, this is Career Talks na Washikaji. Don't forget to like, subscribe, utuelezee na wewe opinion yako through the comment section. But ukipendezwa pia, you can follow us in IG. We go by the name Career Talks underscore na Washikaji. Till next time.